Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Leo Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani kitaifa ambayo imefanyika mkoani Arusha. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Rais Samia leo ni kuhusiana na mapendekezo ambayo yametolewa na askari ya kwamba wanahitaji waruhusiwe kutumia nusu ya fedha wanazokusanya kwenye makosa ya barabarani. Rais Samia amesema wazo hilo haliungi mkono kwa sababu tozo zimewekwa kama adhabu kwa wakosaji barabarani, na kusema kama zitaruhusiwa ziwe zinatumika basi nguvu nyingi zitatumika kwenye kutoza kodi hizo ama tozo hizo kuliko kudhibiti, na tozo hizi zitakuwa chanzo cha fedha za bajeti za askari, na hivyo ameomba askari wadhibiti makosa barabarani na kuepukana na tozo ambazo kila siku zimekuwa zikilaumiwa. Rais Samia wakati akizungumza hili akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kila anaposema tozo huwa inamgusa ndani ya moyo wake, kwa sababu mitandaoni watu wamekuwa wakimuita Bi Tozo, lakini anasema tozo hizo ni za maendeleo ya taifa na kwa hiyo zitaendelea kuwepo zile tozo ambazo ni kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa, na hata kama anaitwa Bi Tozo haitozuia tozo kuendelea kutozwa.
Aidha niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, mara mitandaoni huko wananiita Bi Tozo. Lakini Bi Tozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu.